Karibu sana mtazamaji wa Aggrey Media, karibu sana kuweza kujipatia habari kemkem zinazojiri kutoka hapa Aggrey Media. Ikiwa ni michezo, burudani, pande zima za siasa. Sasa sisi hapa tunaruka nayo kama kodi na pamoja kuweza kukujuza wewe mtazamaji wetu ambao umeketi kuweza kujua kile kitu ambacho kinaweza kujiri katika ukanda mzima wa YouTube kupitia Aggrey Media. Usisahau kusubscribe, kulike na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili kuweza kumtoa kwa kwanza kuweza kupata notification ambayo inaruka moja kwa moja kupitia upande wa YouTube. Leo hii kwenye upande mzima wa entertainment, burudani, basi tunatua kwa story kubwa ambayo inamhusu Mbosso Khan, Mbosso Mushedede, ambapo hapo juzi bwana aliingia katika hospitali kuweza kufanya check up ya mwili na hatimaye tuweza kugundua kuwa Mbosso Khan ameweza kulazwa kutokana na tatizo lake la moyo lililokuwa limemsumbua miaka nenda miaka rudi. Lakini bwana tunataka tujue nini ambacho kimejiri baada ya Mbosso Khan kuweza kutua pale hospitali na kuweza kuijua afya yake kuhusiana na moyo. Basi kaa nasi mwanzo hadi mwisho, Aggrey Media itakusimulia kile kitu ambacho kimejiri na kina nani ambao wameweza kumpa sapoti kubwa sana kipindi ambapo anafanyia matibabu ili kuweza kumweka sawa na kuendelea na shughuli zake za kiburudani. Usahau kusubscribe, like na comment YouTube yako pendwa ili kuweza kumtoka wa kwanza wa kuweza kupata habari hizi ambazo nakurushia kuanzia hivi sasa. On to the next one, tunatua tena pale katika swala nzima ya kiburudani ambapo hapa ndondoka na habari na muhusu Mbosso Khan, Mbosso Mushedede. Anakwambia kukupenda ndo ngoma yake ambayo anapita nayo katika ukanda huu kipindi hichi cha wapenda nao Valentine, ambayo imebakia siku moja tu kuelekea katika kilele cha siku ya wapenda nao, ikiwa bwana tunasherehekea harusi mbalimbali, sherehe mbalimbali, kapo kali ambazo wanafunga pingu za maisha, achilia mbali issue na muhusu Jux pamoja na Priscilla ambao wamemalizana bwana leo hii kwenye shughuli kubwa kuweza kumvisha pete mara ya pili, anamchumbia mara ya pili bwana bidada kutoka kule wapo popo Nigeria. Lakini kwa upande mwingine unaweza kuona Hamisa Mobetto mbioni mbioni hivi naye kuweza kuolewa na mchezaji maarufu pale kupitia Young Africans. Hapo namzungumzia Stephane Aziz Ki ambaye ameweza kutangaza nia bwana kuweza kumuoa bidada wetu mwanamitindo, mcheza movie, mwimba muziki kutoka Tanzania, anamzungumzia Hamisa Mobetto. Kwa hiyo tusubiri tuone nini ambacho kitajiri katika ukanda mzima wa hizi sherehe, lakini pia hizi harusi za wasanii bwana zimekuwa chache kweli kweli kwa mwaka huu 2025. Kila mmoja anatangaza nia kweli kweli ya kuweza kumuoa mtu maarufu mwenzake. Lakini kwenye upande mwingine bwana kuna taharuki iliweza kutokea hapo juzi bwana na kusema kuwa bwana Mbosso Khan anaumwa, anaumwa bwana, huyu jamaa anaumwa kwa muda mrefu kweli kweli akisumbuliwa na magonjwa ya moyo. Lakini bwana tunaarifiwa kuwa hivi sasa yupo sawa bwana, yupo sawa kabisa, ameweza kupostia bwana Mbosso Khan yupo sawa. Yupo sawa mara baada ya kuweza kuugua kwa muda mrefu sana magonjwa ya moyo, lakini hivi sasa bwana Mbosso Khan ameweza kutibiwa na kuweza kupona gonjwa lake la moyo ambalo limekuwa likimsumbua muda mrefu kweli kweli, lakini madaktari pamoja na matabibu kweli kweli pale waliweza kushughulika kuweza kumrudisha katika hali yake ya usawa kabisa, kwa sababu Mbosso Khan bwana ameteka hisia za watu wengi kweli kweli kwenye swala zima ya kiburudani, na ambapo juzi aliweza kuposti video Insta story na kuweza kutuonyesha bwana Mbosso Khan ameweza kulazwa akiwa hoi kweli kweli katika hospitali fulani ya kule jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo hivi sasa bwana ameweza kuposti bwana ameshapona rasmi gonjwa lake la moyo ambalo lilikuwa limemsumbua muda mrefu sana toka ameanza muziki, lakini pia kabla hata hajaanza muziki alikuwa na tatizo la moyo, lakini hivi sasa bwana kaweza kupona. Lakini nikumbushe bwana wale watu ambao wameweza kumtembelea akiwa pale hospitalini ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumtembelea pale ni bidada wetu, dada yake Diamond Platnumz na muongezea Queen Darling, na pia alikuwa ni miongoni mwa watu ambao wameweza kumtembelea pale huku akitoka na machozi baada ya kumwona Mbosso Khan akiwa amelazwa kwenye kitanda cha wagonjwa. Lakini pia mtu mwingine ni Dulla Makabila ambaye ni mwanae kweli kweli Mbosso Khan, lakini pia naye pia aliweza kupita naye pale na kuweza kumshuhudia kile kitu ambacho kinaendelea kupitia Mbosso Khan. Lakini bwana Hapo jana tumeweza kushuhudia watu wengi sana maarufu wakiweza kujumuika kweli kweli pale hospitali kuweza kumuona, lakini leo hii bwana ameweza kuruhusiwa. Lakini tumeweza kuona pia familia ya Diamond Platnumz, namzungumzia Mama Dangote, lakini pia Esma Platnumz pamoja na Juma Lokole wameweza kujumuika naye kwa pamoja kuweza kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na kile kitu ambacho kilikuwa kinamsumbua kwa muda mrefu. Lakini bila kusahau bwana Haji Sunday Manara akaona isiwe ndogo bwana, akaamua naye kwenda kumsapoti bwana, kwanza kumuona Mbosso Khan akiwa pale nyumbani kwake bwana Mbosso hapa inaonyesha bwana kupitia kipindi juzi aliweza kutuma taarifa ambayo inahusu kuhusu masuala yake ya moyo, lakini anasema nimepata nafasi ya kutibiwa na madaktari bingwa kabisa wa masuala ya moyo kutokea kule nchini Misri sambamba na madaktari kutoka nyumbani hapa Tanzania. Ndani ya saa moja tu kila kitu kimekamilika. Kwa sasa kijana wenu nimepona kabisa ugonjwa wa moyo uliokuwa unanisumbua kwa kipindi cha miaka yote, na jana jioni nimeruhusiwa kuendelea na mapumziko nyumbani baada ya wiki moja niweze kuendelea na majukumu yangu ya kila siku. Unaweza kaona bwana, madaktari walifanya kazi kubwa sana kuweza kumrudisha kwenye hali yake ya kawaida Mbosso Khan ambaye amekuwa akisumbuliwa na moyo kwa muda mrefu kweli kweli. Tuendelee kumwombea bwana Mbosso Khan mara baada ya kuweza kutibiwa pia kuweza kupona, lakini saa hizi inabidi apate mapumziko kweli madogo ya kuweza kurudisha mwili wake kukaa vizuri kweli kweli. Mimi kwa leo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Usisahau kusubscribe, like na comment YouTube yako pendwa Aggrey Media ili uweze kuwa mtu wa kwanza kuweza kujipatia habari ambayo inaruka hapa Aggrey Media. Leo hii tulikuwa na Mbosso Khan, unadhani kesho tutakuwa na nani? Basi endelea kukaa nasi Aggrey Media, ikuhabarishe kwa habari pendwa lakini nzuri na za kuvutia.